Mtazamaji, tuko hapa mazishini, lakini pia tuko na wasanii wengi sana. Mbele hapa ni SUSUMILA, P Day na wasanii wengine ambao wamefika sehemu hii. Nataka tu SUSUMILA, pengine utuelezee habari hizi za kifo cha Ally B zilikufikia ukiwa wapi pengine na katika hali gani?
Nilikuwa studio tu, nilikuwa nimepoa na mabeshte zangu, nikapigiwa simu na mtu akanambia, vipi, mbona nasikia story ya Ali? Ah, nikasema hebu ngoja ni kapigia, mara nikapigiwa na P Day, simu zikaanza kuja kuja, sikuamini mpaka after kama 2 hours hivi ndo nikaamini. So nilikuwa niko studio.
Na labda umezipokeaje kivyako, kwa sababu pia wewe ni msanii ambao umetangamana naye kwa njia moja au nyingine, umeshirikiana naye katika kazi na mambo mengine, imekupataje?
Ilinipata vibaya kwa sababu Ali ni mtu ambaye nimefanya naye kazi miaka kama 16 17. Na tuseme zile events ambazo nimefanya kama 80% tumekuwa naye. Hakuna event kubwa ambao mimi nilikuwa Ali hakuwa. Karibu kila show tumekuwa naye, tumekuwa road shows, tumekuwa kwa campaigns, tumekuwa kwa vitu vingi sana kwa pamoja. Na ni mtu ambaye tulikuwa tukishauriana vitu vingi sana. Hata last week pia tulikuwa na yeye for like 3-4 hours, vitu kama hivyo. So nilishtuka kwa sababu yani ilikuja abrupt. Sikuwa yani si kitu ambacho nilikuwa nafikiria kwa wakati kama huo.
Maybe last moments kushare naye zilikuwa kuni gani?
Alipitia studio, mimi nilikuwa niko studio, kuna ngoma alikuwa anafanya pale, akaisikia imeisha nyimbo, lakini akaisikia akaipenda sana. So akawa anauma uma maneno pale, akasema hebu nipatie ni mic, akaongeza vitu ikawa kama outro hivi. So hizo ndo moments I think ndo za mwisho mwisho. After hapo tukatoka tukaenda, kuna best yetu mwingine anaitwa Kalama anakaa kule Chumani, ni mwanasiasa, tukaenda tukakaa huko, tukala, tukapiga story kama 2-3 hours, alafu tukatoka, yeye akarudi Kilifi, mimi nikabakia Chumani.
Sometimes inatokea kwamba msanii anakuwa studio alafu baadaye ikitokea kitu kama hichi, ile ngoma ambayo aliimba pale maudhui yake huenda pengine ilikuwa like anajitabiria kitu kama hicho. Pengine kama unaweza kutuambia ngoma hiyo ambayo ilikuwa mnarekodi ilikuwa kwa inahusiana na nini, pengine tuambie, na pengine kama mtaiachia, pengine watu wasikilize, pengine ngoma ya mwisho kabisa ambayo watu wataikumbuka kutoka kwa Ally B.
Ni ngoma tu yani ilikuwa tu ni mambo tu ya raha raha tu, kwa sababu ilikuwa tu ni nyimbo ya utani utani. Hata the day before nilikuwa nimemtumia message nikamwambia mtumie file Kailo, kwa sababu Kailo ndo alikuwa ametengeneza hiyo beat. So nilikuwa tumeweka vocals tumtumie afanye mastering. So ni ngoma tu yani ya kuwa fun tu. Yeah.
Maybe tukimalizia kwako wewe, ni kitu gani kikubwa na cha muhimu zaidi utakikumbuka kutoka kwa msanii Ally B?
Mtu ambaye alikuwa anapenda kazi yake, alafu ni mtu ambaye alikuwa anaelewa kazi yake. Kwa sababu ukiangalia Ali alikuwa kwanza mziki wa live band au mtoi. Ukiangalia Mwanzele ambao sasa hii tuseme area za Kilifi County ni mziki ambao unafanya vizuri sana. Ali ndio kambe aliumodernize, ukikumbuka kina Kazo kina nini. So ni mtu ambaye tuseme kuanzia yeye Nyota Ndogo, yeye mimi kuja hivi ni generation mpya ambayo kuanzia hiyo time mpaka sasa hii iko na ni watu ambao wali revolutionize muziki, kwa sababu ukiangalia kabla Ali B aanze kurekodi Nabs, watu walikuwa wanakimbilia kurekodi Nairobi. Ali B ndo kambe alileta ile imani kwamba watu wanaweza produce Mombasa na mziki ukapendwa. So ni mtu ambaye tuseme alishape njia ya ule mziki ambao sasa hivi umeshika. Yeah.
Pengine mwisho kabisa nimekumbuka, una maoni gani? Rais ameweza kumtuma Aisha Jumwa pale, lakini moja ya vitu ambavyo amemtuma ni kwamba kujengwe studio ambayo itapewa jina la Ally B. Sijui wewe umeipokeaje hiyo, lakini pia una ujumbe gani kuhusiana na hiyo kwamba serikali sasa hivi imeamua kitu unique kabisa, pengine hakijai kutokea, pengine sijaisikia kitu kama hicho. Wewe umeipokeaje kama msanii mkubwa ambaye tunakuangalia hapa Pwani?
Sikuwa nimesikia, but ni wazo zuri kumkumbuka, na katika kujua kwangu ni kwamba Ali B na president wamekuwa marafiki miaka mingi, na I think ni kitu kizuri. Na mi kitu naweza ambia viongozi wetu sana sana hapa Pwani, let's appreciate talents watu wakiwa hai, tuwa appreciate, tuwajenge watu ambao wameonyesha kujiongeza. Unajua kuna watu wengi wanafanya mziki, lakini kuna watu ambao wameonyesha kwamba huu mziki mimi nauweza, tuseme naweza nakwamishwa tu na kitu kimoja, lakini naweza kufanya vitu vikubwa zaidi. So watu appreciate kabla vitu kama hivyo vimetokezea. Hiyo ndo naweza sema all in all, naweza sema tu asante kwa president kwa kitu kama hicho. I think ni kitu kizuri kwa sababu ni kitu ambacho kitamfanya atakumbukwa milele. Yeah.
Tuko na P Day vile vile. P Day tumekuwa naye siku ya jana, ilikuwa ni hali ngumu sana kwa sababu tumekuwa naye pamoja hapa nyumbani tukiangalia mwili na mambo mengine ambayo alikuwa pale.
Tukifanya interview na Fatesi hapo nyuma leo mapema, ameweza kusema kwamba kuna baadhi ya wanasiasa ambao like walikuwa wanampitisha pitisha huku na huku msanii Ally B, kwa maana ya kwamba ana madeni yake hakuwahi kulipwa. Sijui taarifa kama hizi zikoje kivyako wewe msanii P Day ambaye pia una experience kubwa sana kwenye muziki?
Kwanza hamjambo. Najua hii ni press bana. Sasa unaulizwa maswali, kwanza lazima usalimiane na watu. So mimi niko na mengi sana ambayo nikianza kuongea nita blacklistiwa. Na I'm not ready for that blacklist. Lakini nafikiri jambo la kwanza niseme tu asante kwa Rais na Aisha Jumwa vile wameleta. Maoni yangu ilikuwa ni kuwe na statue ya Ally B kwa sababu ni msanii wa pekee ambaye alituletea genre hapa Pwani. Unajua sisi tumekuwa tunaambiwa tunaimba bongo flavor, lakini tumeletewa Ziki la Nazi. Jamaa ameenda ametuachia kitu yani ambayo tuweza simama nayo. Hii story ya madeni na nini na nini tusiongee sana deep, kwa sababu bado tuko kwa majonzi na kuna vitu ukiviongea unaendelea kuleti faraja, unaumiza mioyo ya watu. Lakini ukweli ni kwamba kakangu mkubwa amesema Yusuf kwamba sisi tuna watu mafans Pwani ambao ni wakubwa zaidi. Umeona waziri pale, magavana wenyewe ni mafans wetu, lakini utakuta ni kwamba wanatushangaa hao. Anaweza uliza kwani Susumila kwani hana pesa? Unaona eh? Mafans wetu nao anajua huyu ni P Day, lakini ile kujifanya anakujua apige picha naye anabana. Unaona eh? Sasa mtu kama huyu akiwa mkubwa kule kubana tu alikuwa hana kitu, na sasa hii ni waziri, huyo ni mtu akoje? So coast tuna ile tunabana sana yani, mpaka ushabiki pia tunafinya. Sasa inafanya sisi struggle yetu haishi bro. Umenielewa? Unakuta msanii ni mkubwa lakini maisha anayoishi haya reflect ule ukubwa, ambapo inafaa ianze kwa mafanzi ipande hivyo mpaka ifike mahali. So mi na machungu, lakini zaidi ni kwamba tumzike kaka yetu. Nyuma yangu niko na wasanii wa Kongo hapo, producer ambao wengine wamesilimu sasa hivi wamekuwa Waislamu kabisa, lakini kwa kweli ni wanatutengenezea muziki. Kwa hivyo mi